Info Channel. Subscribe now.
Kwa ukweli kabisa, huu mchongo ndo kwa mara ya kwanza, au sio? Sijai kufanya mambo ya kampeni za siasa ama kwenye mastage ya kampeni kama hivi ya siasa. So hii ni kwa mara ya kwanza na hii ni kwa love tu kwa ajili ya mzee wetu Magu, kazi ambazo kapiga toka tumemchagua mpaka leo, yani kila siku yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini. So hii ni time ya wao kupiga kampeni kwa ajili ya kuchukua miaka 5 mingine. Mimi na idea labda tumchangie mtonyo aende vacation atulie, sisi tumpigie njaro za kampeni, akirudi aendelee na kazi tu, maana sioni kama ana haja yeye kuingia tena mtaani kusema kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi.
Kwa hiyo asihangaike kwenda kwa mitaa.
Kila kitu kiko on. Yani mimi nafikiri sema kama tulikuwa tunaweza kushirikiana kimawazo kama ambavyo mimi nawaza hivi, maana yule mzee lake atoi, tunamchangia bana, mzee la hii hapa, tunaomba uende vacation mwezi mmoja, yani kwa lazima tunamshikia hata fimbo, maana yeye mwenyewe hawezi kukubali.
Ni mdau wa tasnia ya sanaa. Wasanii wanapopata nafasi majukwaa kama haya, unatamani uambie kitu gani katika kuendeleza career yao kwa matamasha kama haya?
Yani kwamba tu wajue kwamba sanaa ina nguvu sana. Hao wenyewe wanasiasa wanatumia wasanii ili kuwaingia wananchi, unajua. Kwa hiyo wasanii kwa kama ni daraja la wao viongozi kufikia wananchi. Kwa hiyo watambue kwamba kazi zao ni za kuheshimu sana na ni biashara. Of course serikali inataka hela kwenye kazi za wasanii. Kwa hiyo wasanii pia nao inabidi wapate mtonyo hata kwenye makampeni kama haya, sababu inawatafutia wao ajira. Si unajua, nampigia mbunge kampeni anakaa miaka 5 pale anachukua mahela yake mengi tu, wewe msanii unaendelea kustruggle. Kwa hiyo viongozi pia watambue hizi ni kazi, wawamashavishe wasanii pia, sababu imekuwa ni daraja la kufikia watu wao ambao ndo wanawachagua.
Tamasha bado halijaisha, lakini tunaona kama unachomoka hivi, ama ndo dakika zako zimeisha?
Hapana, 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 bado nipo, bado nipo, time bado nyingi, wasanii kibao bado hawaja perform, najirefresh tu ili nirudi tena.
Na mara nyingi of course limeanza tangu mchana, vibe la MC ilikuwa si hivyo, lakini ulivyokuja pale, ulivyopanda, shangwe lilikuwa kubwa sana. Unajitathmini nini mbele ya macho ya watu na wana Dar es Salaam, Adam Mchomvu?
Nashukuru sana sababu watu wananielewa na hiyo ndo bless yangu, hiyo ndo maana ndo mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa uwezo huo na nafurahia watu ambao wananielewa. Siwezi kuacha kuendelea kufanya ambacho nakifanya sababu nakipenda nachokifanya na inaleta faida.
Katikati ya tukio pale tumeona kama umempiga teke hivi Mbasha hivi, na Mbasha amesema poa, yeye amekusamehe, umemuumiza na hajui nini ambacho kimetokea. Ni nini ilitokea?
Yaani nilikuwa najiuliza yule jamaa ilikuwaje akaachwa na mwanamke wake, kumbe ngoja ugundue ni mduanzi sana yule jamaa, mshamba kishenzi, yani kinoma, na sijai kujua kama anaweza kuwa mshamba level hizo.
Kwa nini?
Kwenye stage pale anashika microphone, mimi ndo na host ile. TV inaangaliwa na watu kibao, yani kuanzia Mr President mpaka sijui nani wa mwisho.
Na channel kibao yuko live.
Yuko live, you know what I'm saying? Kwenye stage asira Adam Mabangi, Adam Mabangi, bangi inahusiana nini?
Amesema hivyo.
Sio mara moja, afu nimemind kichizi. Kichizi, yani
Kumbe pale alitamka neno hilo pale.
mzee wangu nimemind kinoma, na pale nilikuwa yani nijikuta nimesha panic on stage nikampiga mamitama, lakini sijamalizana naye kwa kweli.
Lakini nini ile una kwa sababu ni tukio la hasira, je, umejitafakari kufanya kile mbele za watu?
He need to respect others.
Kwani usingefuata labda private ukamwambia bro, sivyo?
And nitamfuata private. Hii ankimfuata mtaona. Ile ilikuwa bahati mbaya, mniwie razi. Nitamtafuta private, nitamalizana naye.
Kwa hiyo utamaliza naye vipi? Kwa kuongea naye ama utaendelea kumpiga mamitaa madamu?
Sasa sijajua. Ila ajue nimemmind kinyama. Yaani jina langu hawezi kuitumia kirahisi hivyo. Nimetumia muda mrefu sana ku brand myself, au sio? Na huwezi kutumia dakika chache kusema tu kitu yote unaweza kusema, sababu yeye sio Mungu, hajai kuumba kitu. Hata kama bangi aliumba Mungu, Mungu ndo anajua what is that, au sio? Yeye ni nani?
Pole kwa changamoto hivyo na mudi amekubadilisha mudi.
Shamba yule na namtafuta.
Pole sana. Poa bro. Imeisha.
Gangana's Info Channel. Subscribe.